Wewe ungeonja kiti ya MCA kwa sababu ulisimama kwetu huko Isukha Mahiakalo. Kweli urongo? Si tunampenda? Bila mimi Malala angekuwa senator. Nilishika yeye mkono kwa matanga ya mtoto wa John Katumanga, our leader in Isukha. Nikaambia watu wetu tumfanyie heshima apate senator. Malala, zoea kuheshimu viongozi ambao walikutangulia. Heshimu huyu mzee George Natembeya. George Natembeya, allow me nimwambie kijana where the problem is. Kijana, politics is money and big money. Kama hujui ni pesa mingi, unaona vile Ruto alikurusha, sijui wewe SG, sijui unakaa cabinet, sijui pesa yako amekufukuza. In the same way, hiyo pesa inaweza tumiwa mpaka iharibu kitu kubwa yenye George Natembeya na Rigathi Gachagua na Martha Karua na Eugene Wamalwa na Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i wanapangia hawa wa Kenya. Hiyo pesa inaweza haribu. Usikasirike kwamba George Natembeya na Khalwale tulikuja Khwisero kutafutia kijana Ayaya kura. Mheshimiwa, let me school you in politics a little. Katika siasa tuko na kitu kwa kimombo inaitwa politics, na katika siasa tuko na kitu sasa inaitwa real politics. Sasa hiyo yenye unalia nayo, sijui unataka mtu akashagwa hapa apewe nafasi, hiyo ni politics. Lakini yenye unaona Khalwale na Natembeya tunafanya, tunasema Gachagua ashikilie Mount Kenya na sisi tushikilie huko, hiyo ndio inaitwa real politics. What is the difference? Real politics, Malala, inamaanisha kwamba you are pragmatic, you want politics that achieves results. Lakini politics ya kawaida ni ile sijui kisungu mingi, kila mtu asimame kila mahali, yibe mukhana, yibe musatsa, yibe mukhali, Muluya masengere Nyeri khurumanya MCA bamukhubire kura. That is what Natembeya is doing. He has been a commissioner everywhere in Kenya. He knows the cultures of the communities of Kenya. Nakhabola khu siasa ya Nairobi, kitambole siasa ya Baluya. Bana, nasaba ikura ya Seth Panyako. Hata kama haupendi Seth Panyako, huyo mzee unaona hana nywele kwa kichwa mpaka ameficha na kofia, anaitwa His Excellency George Natembeya. Nywele imeenda, ndio tunaona. Hiyo nywele is a sign of wisdom. Hii yangu yenye unaona imeenda is a sign of wisdom. Kama hampendi Seth, tafadhali tuheshimu George Natembeya, tuheshimu Khalwale, khwenyanga Baluya babeshendu. Please, kijana, ukipigia Seth Panyako kura, uheshimu George Natembeya, uheshimu Khalwale, uheshimu Eugene Wamalwa. Sisi kama viongozi wenu tukiwa Nairobi, watakuogopa wakati wanagawa nafasi za Kenya. Sisi tutashika yenu, tutamletea hapa. Without it, watapata na watapeleka kwao. Vijana, hapa kuna vijana ETC. Nimekuwa nikiajiri kidogo kidogo. In these 3 years nimeajiri 89 kutoka Kakamega County mzima. Wewe utapata. Kuna wale ambao mko kama intern teachers. Serikali ya president imechanganyikiwa. Tumeita minister wa National Treasury John Mbadi, tuambie hawa watoto 20,000 interns utaajiri namna gani? John Mbadi akatuambia George Natembeya kwamba pesa iko kuanzia Januari wataajiri hawa watoto wote kama permanent and pensioner. Tukaita Minister of Education Ogamba, Tukamuuliza mpango, Ogamba akasema hakuna pesa, tungoje budget nyingine ya June 2026 ndio waajiri hao watoto. Sasa nikitafakari vile mawaziri wawili wa William Ruto hawaelewani, hawazungumzi lugha moja kuhusu watoto wetu, nimesikia rais akiwa State Lodge Kitui akaambia kwamba watoto wa intern mnaajiriwa after 2 years. So president yenye anasema sio yenye anasema na mkubwa wa pesa John Mbadi, sio yenye anasema mkubwa wa education Ogamba. It is a government that is confused. Yani baadaye kama nyenubu kulite hayua, kimwamanye hayua, maure mulikunia. Chorani tukiwe na ngolio, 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 ngolio. Hakuna ukweli kwa hiyo kitu. We urge you, mupige kura ya Seth so that nikienda katika bunge wakati nitasema tarehe 28 huko Nairobi kwamba tunataka interns wa hapa waajiriwe, wajue kwamba wasipofanya vile ninasema, huyu Seth na yeye atazusha vita katika National Assembly. Lakini mwaera mwana walanga enda kwa huyo. Mundu walanga enda kwa huyo. Mundu muhindra lisiti mbuze tsemo, lakini ubula yinzu, ubula yicho, ubula lipafu, ubula khalishatalazi. Barata tusani asi. Amechanganyikiwa, hakuna matanga kwake, na amepandisha hapo hema as if people are dead in the room. Wewe Ndakwa, hii confusion yako usiletee watu wa Malava. Wewe na Mudavadi mumekataa kwenda kwa Ruto, mwambie Ruto aachilie ndugu yako mwenye alipatikana na makosa kidogo kama polisi, wakamwachisha kazi and then they imprisoned him. And you tell people you are in government, government ya Mao. How can I be the prime cabinet secretary, Mheshimiwa? I be the speaker of the government of Kenya. Alero mwana muluya musikali, likoso linyoleshe, basikali bali halala, haujui kama alikuwa huyu, alikuwa huyo, alafu mtoto mluya abebe hiyo makosa peke yake. These are jokers. George Natembeya, oh, Nyasaye akhonye, obene obulamu, Baluya bakhuyanze, bana bosi, bakhali bosi, basatsa bosi, nenya mwekane nende President Ruto, yibinuru mula mupiro, Ruto naba achipe, aukalishita khwenze, ndakhushiliro, ndakhulibeka, ndapanda ubo. George, we are going to do it. And you don't have to give me anything. When we supported Wamalwa until he became vice president, Wamalwa alinitumia in 2002, alifanya fundraising huko, akanitumia 150,000. Ndio pesa yangu ya kwanza kupata kutoka kwa mkono ya mwanasiasa. I was a small boy wakati huo, nilikuwa natafuta kura nikitumia sio pikipiki, there were no pikipikis in 2002. Ilikuwa by scale. And I became an MP. And I worked for the Abaluhya. I worked for Kenya. Today I'm working for Kenya by telling government that ajiri 20,000 children wenye wamehitimu mnawaita intern. Toto mshahara 17,000. Yasi no mwenyeshi kukote Baluya ichera kulipata. Lakini 17,000 mwana intern marunji muyenzu akuli mushukulia anini transport ahe kumukhali shukulia khandi atsie khumupangu khuchupa endala serikali atile khumukhana mupakho shisende toto. Balewe! Sasa ninaomba msiinue mkono. Mtu mwenye alikuwa anataka kumnyima Seth Panyako mkono, Watu wote wanataka kufunga macho. Mimi peke yangu ndio nitaangalia. Nataka nione mkono yako. Shirisha wenyanga bwana. Kanili kirishi mboli kirishi yanje kulerango bwana. Kama kuna mtu mwenye anataka kumnyima Seth kura, inua mkono. Mimi bullfighter, I'll do for you what you want, including giving you my champion fighter bull, Mungonya. Yes. Ikirishi yanje ya khumanga, the one that never lost, the greatest bull muhistory ya bita khuna bisuka. Kelango iminyi. Please. Weka kwa kwiji ya George Natembeya, endeni nayo huko Nairobi, yenye muyai. Mawayai makhombe. Mai ombe litse. Baluya, nakhaba bugavana miaka minyishi. Kubira Oparanya 2027, munyi bosi mukhupe. 2022, panatawe. 2027, kalha khutemberitse, munzinjiritse, mbe gavana. Baluya, khulinjiritsa uyo, Natembeya weru uyo, mubunge. Lakini bayayi nibola khulinjiritsa, ne basatsa batukha, shibanyala khwimakho tawe, bimba lwenolo, ne bakhatukha mu bedroom, yani bakanjire kabisa yiyo. Asanteni sana. Sasa,
Line imekataa kusoma hapa, nani change line?
ninaomba tuweke makofi pamoja, mikono pamoja. Ndugu yangu George Natembeya atuzungumzie.
Hapo kiasi. Imefinyika ajabu.
Haya, tunaweza simama hata.
Asante, asante sana. Vandu vefwe, mulembe. Mulembe lundi. Mulembe swa. Mulembe te. Muli balamu? Kwezi khuli balamu. Leo sisi tumekuja hapa na namshukuru sana Mheshimiwa Khalwale kwa ile maneno ambayo amesema. Watu wetu nawashukuru sana. Leo ni siku ya Jumapili, lakini mmedhihirisha mapenzi yenu kwa Mheshimiwa Seth Panyako kwa kukuja hapa, na mmekuja kwa wingi. Hii kura ya tarehe 27 Novemba mwezi huu, ambayo mimi nimetoka Kitale kuja kuwaomba kwa unyenyekevu kabisa, mumuangalie Seth Panyako. Kuna maneno ambayo mimi nimekuwa naongea, ingine imeniweka mimi mashakani. Hii kura ya tarehe 27 hii, watu wangu msikie, sio kura ya maendeleo vile mnaambiwa.
Sio mambo ya kuingia kwa serikali vile mnaambiwa. Kura ya tarehe 27 ni kurudisha heshima ya jamii ya mtu anaitwa Mluhya. Haina kazi nyingine. Na watu wa Malava nyinyi, Mwenyezi Mungu anawapenda, hata kama alichukua Mheshimiwa Malulu Injendi, amewapatia nyinyi watu wa Malava kudhihirishia Kenya kwamba haya maongeo ambayo tuko nayo ambayo yanahusu mwaka wa 2027 uongozi wa taifa la Kenya, nyinyi watu wa Malava mutaonyesha Kenya kwamba Waluhya wamekomaa kisiasa. Waluhya wanaweza kuchagua mtu yao bila kushurutishwa na mtu. Waluhya wa Malava watachagua Seth Panyako bila kushurutishwa na mtu, na kwamba sisi hatutagawa kura yetu vile tumekuwa tunagawa. Tumekuwa watu wanatuangalia kama jokers, kama comedians. Kila mtu anakuja Western kutafuta kura, wanakuja wanatudanganya kwamba ukipigia Seth Panyako atumeenda kwa upinzani. Hii mambo wala ambao wamekaa kwa serikali, ni nini serikali inawafanyia? Wanadanganya watu, wanakuja wanamwaga mawe, wanamwaga kokoto na malori, wakitoka wanaenda na hiyo kokoto. Wanaona sisi ni wajinga, ati Waluhya ni wajinga, ni kama kuku ukimtupia mahindi hivi anaingia mtu, utaona unamshika. Tarehe 27 we have got a date with destiny. Hata kama una hate Panyako, kama hutaki Panyako na unapenda jamii yetu, tarehe 27 ni siku ya kupigia jamii yetu kura. Tunaanza kujikomboa. Juzi nilikuwa naambia watu wetu ni kwamba hata katika idara ya polisi tangu tupate uhuru miaka 23 iliyopita hakuna Mluhya amesimamia kitengo cha polisi. Waluhya Wakale wamesimamia mara 10, Wakale jinsi mara 20, Wakamba sijui mara ngapi, lakini Mluhya hakuna, kwa sababu ya ile siasa ambayo tunapiga. Kwa jeshi hakuna. Nilipiga kelele juzi, wakaweka mmoja ndio ati ndio vice wa Chief of Defense Forces, lakini kabla waende round, waende kwa jeshi, waende wapi, huyu jamaa wetu atakuwa ameretire, hata kuwa mkubwa wa jeshi. Lakini rais amepanga, kwa sababu kuna sheria kwamba mmoja akitoka kwa army, yule anafuata anaenda kwa ntoka kwa navy, yule anafuata toka kwa air force. Ameweka mtu yake hapo karibu na hapo, huyu akitoka, huyu kariri kutoka Kiambaa akitoka, ni huyu Mkala anarudi. Mluhya hakuna nafasi yako naye katika serikali hii, na sisi tunadanganywa. Leo hii hauwezi kuona wala ambao wanajiita namba 3 kwa serikali, huwezi kuona Mudavadi hapa, huwezi kuona Wetangula hapa. Yule ambaye ametuma kuja kutupangia kazi sisi anaitwa Faruk, karani ya president, ndiye anapangia sisi kazi. Anaambia pigia huyu, pigia huyu, anaanusha wamama wetu watu wanadazi, anaangalia matako, anaambia ni kubwa hii ndogo. Huyo Faruk huyo. Nyinyi mnakubali maneno hii? Mnakubali madharau? Watu wetu sisi saa hizi wakati imefika kujikomboa kama jamii. Wakati Rigathi alifukuzwa kwenye serikali, walisema kwamba alikuwa anaongea maneno ya mlima kila siku, maneno ya mlima, mlima kila siku, maneno ya mlima. Na mimi nikaongea na Rigathi akaniambia, Natembeya, wewe pambana na Western, unite watu wako wakuwe pamoja. Sisi hatutaki urais, hatutaki deputy president, lakini Mluhya kama amekaa sawa sawa, tuone kura milioni 5 hiyo kikapu kimoja, hata urais tutashikana na wale kupata hiyo urais. Yakoza kwenye lumbuju tawe. Wakati watu wajipanga kule Mount Kenya, chama cha huko ni DCP. Chama chetu ambayo Panyako anatumia saa hizi kwa sasa ni DAP. Huwezi kwenda kudanganya kwamba utaleta candidate mwingine hapa ama Kisa ama Kabuchai useme kwamba hapana, pigia huyu msipigie Mluhya wetu. Hiyo siasa ya kupangwa sisi tumekataa. Mimi nilikubali licha ya kufanya kazi katika taifa la Kenya, nilikubali niitwe mkabila, nikubali niitwe mjinga, hadi gavana ambaye badala ya kwenda kula mali polepole na kucheza golf kama wengine. Kama Jumapili leo ningekuwa nimeenda starehe kwa hoteli, mimi nakaa natembea hapa nikitoa jasho nikiomba kura, kwa sababu mimi najua sisi hii generation ambayo iko sahihi, tusipopanga jamii yetu vizuri, tukiondoka watu wetu watakuwa wameishi. Mimi najua yeye wamama ambao mmefunga vitambaa, mnajua mahali saluni iko, mnajua mshaendako kwa saluni. Leo hii Waluhya wangu, leo nikifunga hiyo barabara niseme kama una shilingi 50 hautoki hapa, watu wangapi watalala hapa?
Si karibu wote mtalala hapa. Sisi hatuna pesa, sisi ni wafanyakazi wa watu. Hata hii miwa ambayo mnalima inataka mjiulize, enda nyumbani ushike masikio ujiulize, mbona mnalima miwa mnapeana shilingi bilioni 2 kila mwaka kwa county government kupitia kwa sisi. Mimi najua Mluya kwa sababu ajui 10,000 inakaa namna gani, hata bilioni 1 haujui inakaa namna gani. Watu wangu, bilioni 1, shilingi bilioni 1 ikipangwa shilingi moja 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 moja, na uambiwe uhesabu shilingi bilioni 1, haukuli, haulali, hauogi, hauendi kanisani, kazi yako ni kuhesabu shilingi moja moja per second. 1, 2, 3, 4, 5. Bilioni 1 kumaliza utachukua miaka 35. 35 years kumaliza bilioni 1. Nyinyi wa Kabras mnajenga bilioni 2 inaenda kwa serikali. Lakini jiulize, mbona Malava haina bank hata moja? Pesa yenu inalala wapi? Hamuna bank, you don't have a bank. Nyinyi mkitaka kwenda kutafuta huduma ya benki, mnaenda Webuye au mnaenda Kakamega. Ukichukua pesa haifiki yote nyumbani, unapigwa ngeta, unafanyiwa nini? Ama namna gani? Sisi Waluhya tuko 1963 wakati wa Kenya wote walikuwa pale wakitafuta uhuru. Tunatafuta uhuru wetu saa hii, uhuru wa kujikomboa. Vijana wetu ukienda kule Likuyani ambapo kuna jamii mingi, ukienda Trans Nzoia ambapo kuna jamii mingi, watu ambao wanafanya kazi ya chini ya aibu, jamii zingine zinawaita kuja kufanya hiyo kazi ni Mluhya. Kama kuna matanga, kuja pasua kuni, enda leta maji, kuja chimba kaburi. Hiyo ndio kazi ya Mluhya, si ndio? Kazi ngumu ya kwenda kuvuna mahindi, kukata miwa ni kazi ya nani? Lakini ile pesa unalipwa, anakuambia nikulipe ngapi, unamwambia nipe yako yenye uko naye. Anakupatia 100, wewe umevuna mahindi kunia 20, unaenda nyumbani ukilia, unaambia Mwenyezi Mungu, hiyo umasikini itatoka siku gani? Hatujui kujipanga. Umasikini imetupiga, imetujaza aibu. Even just negotiating for your own labor imekuwa ni matatizo. Tumekuwa watu wa kuchunga watu kama watchman, watu wanalala, sisi tuko kwa gate. Katoto wakizaliwa kule Murang'a wanatafuta maid kutoka hapa Vihiga. Hata hapa Kabras, ndio? Ni mnakubali maneno kweli? Kama kuna mtu unaenda kupiga kura Ndakwa. Na Ndakwa inamaanisha alianguka kitambo kidogo ama namna gani? Wewe unaenda kufanya nini? Unaenda kufanya nini? Unaenda kwa kuanguka, si ndio? Hata Mwenyezi Mungu alijua kitambo, na ndipo sisi tulisema Ndakwa ni MCA, hajajiuzulu kama MCA, hatujaenda kotini kusema ajiuzulu kama MCA. Tunataka baada ya kura 2027 Ndakwa endelee kama nini? Kama nini? Alafu kiti ya mjumbe ende nani? Huyu Panyako sio muoga. Ile kazi ambayo Waluhya tunataka kuanza kufanyia jamii yetu kuanzia 2027 haitaki watu waoga. Inataka watu ambao ni wajasiri, watu ambao hawaogopi, si ndio? Ama nyinyi Waluhya mnaogopa? Wakabrasi mnaogopa? Uoga iliingia nyinyi siku gani? Mutoke wote siku hiyo, hata mtu akikupatie kibarua tarehe 27, wanasema kura ikikuwa kidogo tofauti wataiba. Tumesema hawezi kuiba kura. Na mimi naambia maofisa wa serikali kuanzia ma assistant chief, ma chief, ma DO, ma DC, hata county commissioner wa Kakamega, tafadhali ondokeni kwa siasa. Mimi nilikuwa huko, play a neutral role ili wananchi wa exercise their democratic right bila kusumbuliwa, bila kushurutishwa. Wala ambao wanapanga goons kwenda kupiga wamama na vijana wetu wakienda kupiga kura, I'm assuring you, kule Kitale wananiitanga mimi komando, hamutacheza na kura ya Panyako, hamutacheza na hiyo kura. Hiyo kura ya Panyako ni kura ya kufa kupona kwa Mluhya, si ndio? Hatutacheza nayo. Na nyinyi vijana piga kura na msitoke hapo. Tumeelewana? Mpaka kura ihesabiwe. Huyu Panyako atatangaza saa 2 ya usiku, haitafika saa 6 usiku. Mnaenda nyumbani kufanya nini? Piga kura, chunga kura, si ndio? Na mimi mwenyewe nitakuwa hapa, nitakuwa nimevaa magwanda rasmi, nitakuwa natembea hapa, mtu alete ujinga, alete nyokonyoko. Sisi ni wanaume ama namna gani? Katiba ya Kenya inatukubali sisi kupiga kura kwa mazingira ya amani. Yule ambaye ameinvest kwa ukora, Ameinvest kununua kura, they are wasting their time. Hakuna pesa ambayo itatosha Mluya atupe kura yake apende na ndakwa pale mtakataa. Hapa namna gani watu yangu? Si mimi nimesema ukweli? Sasa watu yangu, mimi nimesema Mluya lazima kuwe rais wa Kenya 2027. Wenzangu wameniambia Natembeya tuonyeshe numbers. Nimesema niko na milioni 5. Wameniambia wacha tuone tarehe 27 kama unaleta kiti ya Malava. Nyinyi watu wangu nimekuja hapa. Msipopigia Panyako mtakuwa mmenifanya namna gani? Mimi nitaambia wenzangu nini? Hii aibu nitaficha wapi? Huyu akianguka kura bwana, mimi nitaenda wapi? Huyu akianguka mimi natoroka, lakini mimi nitahama Kenya. Simama na sisi tafadhali watu yangu. Simama na sisi. Kule mlimani kule Gachagua haombi kura, anaambia tu watu yake pigia DCP na wanapiga. Hii Rift Valley hata mtoto wa Moi alikuwa amesimama Baringo kama senator, Ruto akamuita akasema, bwana usimpatie aibu, toka huko waje mtu wa UDA apite kura. Kule Elgeyo Marakwet kuna MCA anapambania kitu kule, anaambia wengine wote wametoka, anaenda bila kupigwa. Ukienda kule Kasipul Kabondo wamewachia mtu ya ODM. Sasa sisi Waluya kila mtu anakuja kuchezea hapa, kuchezea hapa, atipia Natembeya kuja ombe kura. Jamani, kweli watu yangu? Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki kweli? Patia nani? Panyako nini? Huyo ameongoza Manasseh Kenya mzima. Anajua kazi, haendi kujifunza kazi, atawafanyia kazi mzuri. Na adui ya Mluya ni Mluya. Adui ya Mluya ni Mluya. Mwanze kuangalia maadui wetu wameanza kupiga piga kelele. Wale wanapewa pesa na kupiga piga kelele, adui ya Mluya ni Mluya. Wakati huu tumesema maadui wa Luya wote tunasema riswa, sema riswa. Adui ya Mluya riswa. Riswa. Haya, nikisema harambee mnasema one term. Maana si kwa serikali hatuko, si ndio? One term inasaidia Mluya, maana ukiwa na one term Mluya anakuwa president. Ama namna gani? Haya, harambee! Harambee! Watu wa Sugoi hawajasikia. Nyinyi mnaongea ni kama mko na njaa. Harambee! Harambee! Nataka kila mtu ainue mikono miwili ambaye anaenda kupigia Panyako kura. Wacha nione kura ya Panyako, kura ya Panyako, kura ya Panyako, kura ya Panyako, kura ya Panyako. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho, nyinyi wamama mtambue kidogo, nataka tupige tawe moja. Wale ambao wamekuja kuongea wataongea dakika 10, mimi niwapatie lunch twende nyumbani, si ndio? Haya, amka kidogo, tuimbe kidogo, amka kidogo. Amka kidogo. Amka tu kidogo, amka tu kidogo, nataka tupige tawe. Huwezi piga tawe. Hatuwezi fukuza mashetani kama tumekaa chini. Ama namna gani? Ukikaa chini tukifukuza shetani anaingia kwa leso yako na unaenda nyumbani. Haya, funga mikono, nataka nikisema kitu mnasema tawe, si ndio? Haya, funga, funga. Funga ni kufanya hivi, funga. Uko nyuma. Haya, funga, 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 funga. Huyo kijana amevaa shati nyekundu bwana, funga wewe. Funga, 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 funga. Funga. Haya, kumutambo. Umaskini. Mapendeleo. UDA. UDA. Ndakwa. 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 Nyinyi mko chonjo. Haya, nataka sasa kumleta mbunge wetu mpya, mbunge mtarajiwa ambaye anaenda kuchukua mahali ya Malulu Injendi, Mheshimiwa Seth Panyako.
Haya, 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 haya. Hiyo ilikuwa sauti ya nani? Ilikuwa sauti ya baba. Basi nataka tuchukue dakika moja
Tuomboleze babake ndugu wakili Edgar Busiega ambaye tungekuwa naye hapa leo asubuhi, lakini babake ameaga asubuhi ya leo. Haya, asante. Bandu beche bose mulembe mubera bulamu mulenyanda keru Kabarasi noluswahili oluswahili Kabarasi basi kena mahamalaita basi naholende haya haya muli sauti neliye wina. Iko kinyangarika mmoja hapa Kenya alisema kwamba atapeleka Bondo baba bila kujua. Mnamjua huyo kinyangarika ni nani? Huyo ni nani? Huyo ni nani? Kwa hiyo nikisema Kasongo ndiye aliua baba, ndakuwa nakosea? Si ni yeye alisema? Na baba alifika Bondo bila kujua. Ya pili, huyo jamaa alikuwa hapa Malava akitudanganya hata amefungua MTC. Kumbe ameleta watoto wa Sigalagala, amevalisha uniform ya MTC, akishamaliza wakarudi Sigalagala. Watoto wanarudi kuniambia niwapatie transport. Akasema mtu wa sufuria kwa kichwa ndiye alikuwa anasumbua mimi. Sasa huyo mtu ameondoka, sasa hakuna mtu wa kunisumbua mimi. Hawa ni wajinga tu, hawa walio ni wajinga tu, hawa Kalonzo ni wajinga tu. Si mlisikia hiyo maneno? Si alikuwa anashangilia kifo ya baba? Kweli omundu mulosi wiranga abandu anyala khufwala omukasa khumwana olenyanga obwami, anyala khumurera omwami. Nataka niulize bandu banje, Uhuru Kenyatta akiwa rais, noli nomusiko omundu mukhasi siwatsatsa musibitali nofumula omwana, nali omukhana nofumula, nali omusoleli nofumula, nelinda mama irunga ita noparanya naye akhwesi oparanya kesi 2,000 nakhwakho orukuba nokhola shi yetseyi sikali tikario linda mama ishiliwo, linda mama ishiliwo. Kwa hivyo hawa wanatuambia serikali ni mzuri, walikuwa wapi linda mama ikiondolewa? Ni wangapi banga balasunga bari Nairobi ekupande linda mama ikalushe? Wangapi? Na ni nani ametoa linda mama? Ni nani ametoa linda mama? Ruto ametoa linda mama, alahonya mundu wasi no alera mundu wasi. Alahonya bodaboda no alera bodaboda. Alamuhonya ngenyo no alamwiranga. Omundu kuli omwana anyala mbunge, anyala khumulera mbunge. Ni wangapi wanasema wewe wakati Uhuru Kenyatta nali president, omwana nalola mu secondary school, headmaster yakhubira atono simari omwana olwarenjira musibitali NHIF ilarunga ita kashiriwo waruseo edu afya ni wina, waruseo edu afya ni wina. Anaua maskini au anachenga maskini? Si alitudanganya bottom up? Yenyewe ni bottom up kweli sana, tufinyiria chini. Sasa mrenyange ndiye kupande edu afya ikanushe. Nione kwa mkono wale wanasema ndio nipiganie edu afya, edu afya, edu afya. Bana na mulembe. Manya mkulatani wa Kasongo utezile school fees. Utezile ita. Uhuru Kenyatta yakuleta capitation. Shilingi za serikali iliprango mwiri mu secondary school ni shilingi 22,000. Kasongo ukalusie 12. Inamaanisha kama ringo kwanza Januari mlanza kulipa 10,000 ikulu. Nuwaliprenje 45,000 ubodi ila za 55. Hapo hoji na maskini no alera maskini. Mnataka mira nipigania hiyo kwa bunge? Mbona wanasunga hapa nzia kupanda makoro kama soma ka school fees, ka school fees, ka school fees. Oh chameni. Ezabari ni mwana wa mtaasi kenye mbunge tena kwa wakabla sunga. Batijira papa wanje akusianga makewe biye sistahili kukaa kwa bunge. Yaani mwana wa maskini ni yesinga sanyela kula bata. Baba tajiri wenyewe bana manga. Kwani mwenyewe ni mchafu kweli? Nyala kuikhaya kula kwa nusungu mbunge kweli? Neni balasunga hapa serikali ya maendeleo. Secondary yebo so ine secondary ino mkunda. Ine kijo. Ni sasa serikali ya khora shule kama shule kama hii haina choo, secondary haina shamba.
Haina walimu. Msibitali ya malezi damu. Samu kweli. Sasa mwahambi zikasi tutarukaleika kupigania Linda Mama, mmenipa hiyo kazi. Edu Afya, mmenipa hiyo kazi. School fees, mmenipa hiyo kazi. Tena mlambe za kazi yo kulomba Cheboso Secondary School inyore mukunda. Mimi nikiingia huko nitahakikisha Cheboso Secondary School inyore mukunda khuyumba shile makhuba ke skuli ya matoi hapana taka. Lakini mmemsukila kesi emsukilo chibile shilingi milioni 100 khurula mu CDF ya Malava. Mwene njirange Malava CDF tuko na milioni 40 peke yake. Hata hiyo milioni 40 imeenda. Kwa sababu naongeza watoto wote ambao wangepata bursary kwa hiyo ofisi ya CDF hawapati, machecks imejaa hapo, hakuna pesa kwa akaunti ya Malava. Na hiyo pesa imechukuliwa na Faruk na William Ruto, ndio wanatembea nayo kwa ndege. Pesa ya Linda Mama, pesa ya Edu Afya na school fees na pesa ya CDF Malava wamechota yo yote. Bado shibakhulokanga shibareba lusi wabamoko mushere mundu waba nakhulokanga mulwanyi ne mundu wakhubira arutye khusoko okule imbwa yadula kabisa notsie lupao onyole bandu bakusie tsimbwa bamala omulosi usikale neyimbwa onyala khukula imbwa yomulosi mundu olokanga sali William Ruto. Sasa sukhulere imbwa iye muno mulayikula kweli, mulayikula ela Malava wefi headquarters. Mheshimiwa Gavana, nikisema Kabarasi haimaanisha ati Waluhya, namaanisha watu wote ambao wanaishi Kabarasi, si ndio? Hata Wajaluo sasa mnaitwa Abajaluo wa Kabarasi. Mimi nikiingia kwa bunge naenda kwa main society ya Kabarasi ili Wajaluo watambulike kama klani ya Malava, si ndio? Ili watoto watambulike kama klani ya wapi? Ya Malava. Abatoto Abakabarasi, Abajaluo Abakabarasi. Nosi mnenyake nako anda Abalokori Abakabarasi ita, kwa sababu hata Kenya nzima imekwisha ongeza makabila zingine hapa Kenya. Tuko na kabila ya Wahindi wa Kenya, si wako? Kwa hivyo mimi nikienda bunge saidiwa na Daktari Boni Khalwale, tutafanya hiyo maneno. Lola Malava wefua mahore kama nabale banki leita ejo imalava esoko imalava amatsi ka imalava esibitali yefu ya Malava yarula level 4 eta level 3. Esibitali yakalukhanga level 3. Omundu wa minority leader Kenya analinda amapesa kefu ke Malava esibitali endekha khube level 4 naliena. Si alikuweko? Kama alishindwa kulinda pesa yenu, hospitali yetu imerudi health center, ataweza constituency? Bana bamujonje. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Emianda chali esitima ibala mutsinzi yokumalira ekasi yokhulakhola nanye yokhulakhola khurie, kwa sababu nataka niwaambie kitu ambacho najua nitafanya. Kila polling center izokhube nende pikipiki. Mama wanje asunga ngati pikipiki epikipiki arisetsi khukulakho epikipiki ta ila khwira Nairobi nengalo senyala khukulakho epikipiki tawe. Epikipiki ilya mundu unakana achende mutsingo tsenyu namurere tsifomu tsiokhutasa ne achasa tsifomu nabukula naira CDF office ilaba muwodi apana Malava ta. Alafu CDF yewodi ino enywe abene mulaba ne kamati yenyu yokhubeta abana benyu ita muri uno mutakha anyole tsino, uno nyina wa mwana wafuasa mwana wafa anyole tsino, uno nyina uwo lakini sa mwana bulo anyole tsino, abebuli bosi baona abatakha banyole tsino. Hiyo itakuwa mambo yenu, kwa sababu pesa ya CDF ni ya nani? Si ni yenu? Si ni yenu? Ya mwisho mimi nataka kuambia wewe Faruku Kibet, wakati mimi nalishwa tu namna hii Bible kuja kwa bunge, kitu ya kwanza mimi nakuja kuuliza wewe kurudisha milioni 100 umechukua ya CDF ya Malava, la sivyo mimi nitafunga wewe, mimi nitaweka wewe ndani. Wewe huwezi kutoka huko kwenu Darbo uje uibe pesa ya CDF ya watu wa Malava. Mundu mirekole kazi ya nani? Mnasema nifunge Faruk, mweke huyo mwizi ndani. Hata kwa sababu amependa wizi, wanaiba pesa ya CDF ndio watoto wanakaa nyumbani, wanaiba pesa ya hospitali, Ndio nyinyi msisifungue. Wanaiba pesa ya Edu wake ati wataiba kura. Komando ametangaza atafungulia jeshi na mimi pia nafungulia jeshi. Huyu si hapa Jogoo, mlikuwa mnajua bwana. Mambo imebadilika. Uko tayari kushikana mundu kwa mundu? Mtashika mundu kwa mundu. Ukinyonga tunanyonga. Ukiimba tunaimba. Ukicheza tunacheza. Ukileta kichwa tukurudisha kweli. Mubere tayari? Kuleta heshima kwa Mluya. Nione wale wanasema hii kura ni heshima kwa Mluya. Heshima kwa Mluya. Wa mlamba kura. Mlamba kura. Hiyo nishasema, wewe unalala wapi wewe? Huyu jamaa sikii bwana. Anataka nirudie maneno nimesema. Si nimeongea mambo ya jengo sote tunanunua shamba. Si nimesema machoo tutajenga. Shule ya matope tutatoa. Sasa na hakalishira mwaka uro bila sasa. Wa mlaka unako kura. Mlaka unako mwana wa mtaka une kura. Kisangirisiye wa. Lola ko Dr. Paul uziro kukhonya ukosile. Ato mwana ule nyabo gavana uziro umenere uziro kukhonya ukosile. Oundi uli ngorale nyashile na lakini uziro kukhonya ukosile. Kutijizira kukhonya ukosile. Gavana Zakaria le nyabo gavana Bungoma ukosile. Gavana Natembeya ukosile. Toolbox ukosile. Ne basolile balo bakosile. Mukhonye mchende nasi mwana wa mutakha sababu anja kusianga make bula zisendi. Ni mwakata hamsini mmanyezi mlishinzi mwana wa mutakha. Lakini wakikuja hapa na pesa mfanye nini? Kwa sababu hiyo pesa ni ya nani? Hiyo pesa ni ya Linda Mama. Hiyo pesa ni ya CDF. Hiyo pesa ni ya Edu Afya. Hiyo pesa ni ya capitation. Fanya nini? Kula. Barumujana kurera kucherano. Mwambie hiyo PS Inyangala, that was my job. The PS that Inyangala has was my job. Mimi ndio nilipea Inyangala kazi yangu ya PS. Nikaambia Ruto kazi ya PS ni ndogo sana kwangu. Alafu anakuja na mchele hapa, amepewa nafasi 300. Kuandika walimu 100, jeshi 100 na askari 100. Yote amepeleka wapi? Kwao kwa utoto. Yamwandikira hana bantu. Yamwandikira. Lala ko bali ko bajinga bala ko rera kachere wa. Ndo rukanda wa. Ola rukanda no mwaka mzima. Mulamba khekura. Ndolo kono mukono balamba khekura. Ndolo. Asante Nyasaye mulinde ko.
Haya, tunaenda hivi, si ndio? Sasa tumeongea mingi, wala ambao wanaongea nyuma ni kusalimia tu, si ndio? Ili pia tuwapatie lunch muende nyumbani fanye mambo mengine. Lakini mjue kura kwa Panyako, si ndio? Kula kwa Ndakwa. Mnakula kwa Ndakwa, mnapiga kura kwa nani? Mnakula kwa Ndakwa, mnalala wapi? Msisahau hiyo, mtu asiwaletee pesa mkatae. Lakini pesa usinunue ng'ombe ama kondoo, pesa iko na laana. Ukipata enda kwa soko, enda kwa hoteli ukule yote. Hapa mwisho anaitwa Bwana Mchele. Mchele ni chairman wa chama cha DAP, national chairman. Amesema kuja support Panyako. Yule ambaye ako naye anaitwa Mheshimiwa Kutitila, MCA wa Sikhendu, anataka kuwa MP wa Kiminini. Wacha wasalimie kidogo msikie sauti.
Watu wetu, mulembe, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia, muli moyo. Mimi kwa majina nitakuwa mfupi. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Andrew Kutitila. Mimi ndio jeshi la Mheshimiwa Gavana. Mimi kitu ambacho nataka kurudia na kuomba watu wetu, kura ya tarehe 27 sio ya Seth Panyako, wewe mwenyewe unajipigia kura. Yaani lazima ujishike kwa masikio kabisa ya kwamba heshima ambayo uko nayo wewe Mluya itarejewa tarehe 27 kwa sababu ya Panyako. Mimi najua kwamba hata mlipenda Panyako kitambo, kwa sababu kupata kura ya 20,000 last time haikuwa ya mchezo. Sasa hivi mdhihirishe, sisi tulikuja, sio kwamba sisi ni wazimu. Mheshimiwa Gavana Natembeya akisema kwamba anaenda kubargain, ataenda kubargain kuanzia kwa Seth Panyako, oino mwana wembele.
Watu wataweza kutupatia heshima. Nilisikia ndugu yangu mwingine ambaye ni MC mwenzangu anaambia watu wa mama, na mlisikia ya kwamba yeye atarudi kwa wamama ambayo wamepoteza wazee wao. Atakanunua makoti, hiyo ni agenda ya kiongozi kweli. Atakanunua makoti aweze kuweka kwa manyumba za wamama wajane. Yaani anaomba hata wazee kufe, yeye alete tu makoti akiweka hapo. Sisi nataka kumaliza nikisema kwamba Panyako, Mungu aweze kurehemu, ukuwe mzima, hao watu sio wajinga. Mungu amani aweze kumbariki.
Yule ambaye anafuata anaitwa Toolbox, mnamjua? Mheshimiwa Lazaro, karibu.
Asante. Abandu beche boso mulembe. Unabaru mwana wanekeso wanzala. Wanzala wa inzera. Anda emotion. Na kalala ko naye huya. Na gavana huyo ndio ni mjomba yangu. Nimeona mwingine kona hii. Mwingine ndio ule huko Msengeri huko mwisho. Elena na baba khotsa wanje. Koko wanje murongisi mwange mwammanyi. Khamwetsa kheshibita. Hata sesi mbele mwana wa maskini. Omwende reba ngeni mama banashiri muenda khamurebera marebo kano. Yarula tsanga birano yabukana ishing'oto mpieji. Ne papa wamupembelesa papa ne warula mbau shine firemba. Wakata mama wabura oshatwa kakhalisia ya muchakari. Okhulola banga Kennedy ta. Walakhe mali awena watia paka ichina umundu mmanani. Wabura wa mulongo echakari eliyo okhulola omusatsa wena ta. Watia paka mubatsotso wa munze. Echakari eliyo sialakho yo mundu mala basatsa baya balafutsa tsarara. Watia wanandi muchakari wabura banga sijui maosha khaya. Ne mama wakota mbao shine firemba ichina. Wakwenya kwanje mama kuteka ichina. Ne ndanyola khabar Lazaro Yesu no mutakha. Lakini fwana manani yafwana 94 nejere mwe fwana. Sendi bulayi. Ese sendi mulaluta. Enzitsirano mwiwa yerushiranga ebwiwa. Ndenya khumbolera siliso wabere nende Ndakwa mpunga ya Kakamega miaka 5. Nali minority leader wanje. Ese ndatsya nende Ndakwa mbunge nende abakhasi bataru. Ye nali nende omukhasi mulala weshili khulolakho ta. Sikila khula Ndakwa nabura ekura ndalolakho omukhasi wuwe esye ta. Lakini abanje yetsanga ewanje abalola esye ndine inzu ingali, ndine jikoni, ndine eshaji, mbere necho. Mulawulira bulayi? Notya wandakwa elipapu libere oli mabati mita 2 baratsa khumukuru. Mulawulira kweli? Nolenya khuyingana witse transport sa UTF wandakwa nini? Emwalo. Wenda uhakikishe ba Faruku lere liye mango Ndakwa liye mabaretsawo shina shina. Omundu ali mmoja rita mushilindanga okhuchelesya. Lelele Faruku lere liye mani wanyu wandakwa bari nochawe chai umuchungululu ate shibusi sishiruma mwana. Yeta bari bakhurekere fwe khuchai shikombe fwe khushili bandu beshikombe sheliloba. Abashere sikhung'wela tsa mushikombe shibalayi shelisula khandi bapimanga echai. Ndenyanga endi nimuyanza. Noreba Ndakwa ori mundu yali Kakamega minority leader bari Kwoma. Kwoma yandika abashuba burire 10 ku miaka 5. Ndakwa wakhaba mu assembly ya Kakamega khushifumbi sha Kwoma yalimo. Wayandika omundu mulala yenyene omusiani umurambi salakaluka prasitano mubukusu. Okhurula wange omushere wuwe. Nga waje mheshimiwa Natembeya khubola khuri khulabola khuri bukusu nababete nabalayi. Lakini kenyanga achache nende abana befu mbele khatsie bukhwasita. Muhoteli yiye Kakamega. Ndakwandika bamula munyala nende bakhwasi baba bandu sita. Omundu wayina omushu ata mulala abula. Ata omukhusia abula. Ata omunyolo wa muno abula. Lero khwakhola khukura mwakhakasa. Yani wakati yeshida sikhuli alala ta. Wakati yeraha khube alala. Ndenyanga khumbolera abandu bemwalo yino. Nimwenya muri mukhola makhuwa kano mube nende oluyali South Kabras.
Yalinji nende East khurula khale sikhwali nende chifu mulala, lakini sayi bakhukabukha sesikila makhuwa ketsi ward. Nenyani mwenye muri khuba bulayi omundu ulatsanga khunyalana nende omundu bari Ruto nomundu bari Seth wina Seth ubere tsori Lazaro nomba esya ndarama na TC Kofi Nairobi Kakamega Malava bandu baliyo mwalola 2014 niyakhenya khuandika abasikari khurula Kisii amala bano sitamukhupa muchitero mbasu nikwakhanga ndakwa mwikosi ne musunge solandikakho abandu belwanyi muno tawe banzira bandira senishe uno nesibana recruitment. So khulenyanga omundu unyala khutsia area yingana nende president ari ina staki Seth niwula Nairobi amang'ondo kefu kababukule shindu shokhuranga oreba ori ndenya CDF ye Malava yosi nomba seko kamalenyanga nemwabukula Slay Queen uno Slay Queen wa West Kabras uno mwene alatsa khureba eshindu omukhasi wabakhurerere munzu newe wikhala naye balera obusuma solakakho shindu ta olinde sati akhola etayo omukope nokhupatsa neshetera isimi haki ya Mungu ate khuchaka khulakaya khulikhuba omukhasi uyo olalakaya oyilanga omukhono orulenya khwabasya nakhureba ari shi nawe orumanya ori akhotsa oryo yani salenya khwitsa khulengo akhubolera ari bayailombe findu funo ta omwene omusatsa omusubire una bakhurerere sali omundu olakhukholera kolenyanga tawe khulenyanga omusatsa olakhusinjilakho akhubolera ari mama nimekuangalia unapendeza nomba nesetsi salasunganga ari mnapendeza nekhandi Seth mwene alasunganga ari hata tukifika kule ari makhuwa kechibusi ta benyatsa baloma busuma sifted grade 1 nebasambe ingokho mumafura nomba barewo nende tsisaka zilikhomo rubere niwakhekura nakhusunjila ari ndikoo efwe khulenya khuchacha olwibulo no newalawo sikila khubela omukhasi umanyile amakhuwa niwakholewe naye omwene otukhatsa ilya etayila khanga nola nabulanga solalinda bari bakhubolela ta somanyile shikhurusia ingo nishikhuyila munzu ukoriwe khubachacha okhusunjila omufuruta nawandirakho khulenyanga otetsa munzu mwene sikila watukha notimbula findu ilya nomba neseti akhola makhuwa epanga inyoleshe Malava mulenya murio mulenya sukuli tumashwe mubele tayari mulasapota Seth tarehe 27 mulatsinjila ne Seth ndenyanga nomanya olasinja ne Seth sitomukhole mbola makhuwa kano karushilamo bola tsa mukhono kono kulikulu. E Mwenyezi Mungu nisaidie tarehe 27 nione picha moja kwa polling station ambayo itakuwa ya Seth Ambusini Panyako. Nao watu wengine nikiona picha zao macho iharibike na nipige kura kwa Seth Panyako. E Mwenyezi Mungu nisaidie. Mubere tayari? Tayari kabisa. Ekura ina mnaza kunyola mepicha yetu kabusieka sali kupala alaba kupala lakini kumaka khota. Ekendi wetika alaba mono rebo repika na kubola makira se manyasi wefulware sali mresita olanyola ekendi wa manyasi nobera omundu wa manyasi alakhubola ari makira Seth Panyako. Muwulire ekendi wena bosi tutakuwa nao kwa polling station basatsa khupe kura nosinjira tsache bosi saa 11 nibakhafunga eshituo babashili sanduku tsanilila nabamala tsa bari saa 12 Seth etsikura tsiosi chebosi ndakwa nende minority chebosi nekhurulana basatsa yeirabishi neirabishi rula tsa khusonia tsing'ombe na Khalwale khulengele mala basikali kario khulatsashe darling center khulenya khwakana omundu khulolakho akhandu akhala kukhala manga manga mala khakhuma abandu befu Chebusaita khetsile mala khandi nende shole nokhakhala chesianga Slay Queen nende amang'ondo kefu nende bakula abasatsa balakulakho abakhasi eshibala shino bakula mukhasi no bakula musatsa eshindu shilayi khumusatsa ni shina sali omukhasi ne musatsa khumusatsa nonyola omushi shindu shimo sholanyola ne bene balakulana abasatsa balatsanga mutomo wa chupa badala kwenda mutomo wa samaki.
Kwa ufupi tu Mheshimiwa Butichi, alafu Mheshimiwa.
Kama tunapenda Seth Panyako, wacha tuweke mkono juu. Watu wa picha, hebu chukueni hiyo. Nikisema harambee sema one time harambee. Nikisema ingine sema Seth Panyako harambee. Mimi naitwa Patrick Butichi, nitakuwa kwa ufupi. Mimi ndio chairman wa chama cha DAP. Mnajua DAP? Mnajua alama ya DAP? Alama ya DAP ni nini? Tarehe 27 ukiona chui weka, ukiona chui weka nini? Ukiona Panyako weka nini? Basi mimi nitafika hapo. Tumekuwa na dokta 2027, mimi ni engineer, mnipatie useneta, mtanipatia? Mtanipa kabisa. Nitaambia wakubwa waongeze kachai, si ndio? Mungu awabariki sana.
Mlembe! Mlembe! Mimi naitwa Zakaria Baraza. Mimi ndio sifa ya Bungoma. Na mimi ndio nitakuwa governor ya Bungoma 2027. Watu ya Bungoma wanasema one term. Watu ya Malava mnasema nini? Harambee! Harambee! Kalonga aende wapi? Nako aende wapi? Siku ya leo nataka kuambia kitu kimoja. Kura ya tarehe 27 sio kura ya Seth Panyako, ni kura ya mwana. Sababu gani umeona wamekuja kutupigania hapa? Unajua 2027 sisi Waluhya tukiungana tutapeleka George Natembeya kwa rais, si ndio? Mko tayari kusimama na George Natembeya akuwa rais wa Kenya? Wanajua tukiungana 2027 Khalwale atakuwa gavana, si ndio? Mko tayari kusimama na Khalwale? Na mtu asiwadanganye ya kuwa Waluhya hatuko wengi. Hapa tuko wengi ama hatuko wengi? Hapa tuko wengi ama hatuko wengi? Na Mungu mimi nataka kueleza, ukienda Trans Nzoia Waluhya wamejaa, si ndio? Ukienda Bungoma Waluhya wamejaa, wamejaa. Ukikuja Kakamega zaidi ya 300,000. Ukienda Nakuru Waluhya ni zaidi ya 400,000. Ukienda Kiambu Waluhya ni zaidi ya 500,000. Nairobi tuko karibu milioni 2. Ukienda Mombasa Waluhya wako, ukienda Kwale Waluhya wako. Hiyo namba inatupeleka kwa, inaweza kufanya mtu awe rais ama asikuwe rais. Si tuko wengi? Sasa mtakubali kusimama na Natembeya kuwa rais? Mtakubali kusimama na Seth Panyako kuwa mbunge? Na mtakubali kusimama na Khalwale akuwe gavana ya Kakamega? Tuone kwa rais George Natembeya. Tuone mkono kwa Khalwale na tuone mkono kwa Seth Panyako. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante.
Wakabarasi mirembe, mirembe handi. Mimi kwa majina naitwa Joram Ombisa Mweresa. Mimi ndio soja wa komando kule Likuyani, soja namba 01. Nasema hivi, Seth ndio candidate wetu wa opposition hapa Malava.